Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kwa mara nyingine tena na utambulisho mzuri ambayo katibu mwenezi amezungumza. Niseme tu nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao kwa kweli wamenipa mapokezi makubwa ya heshima. Nilivyojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetuvutia baadhi yetu. Tulikuwa attracted na misingi ya chama. Chama kilituaminisha, na kuna nyakati tuliona mambo hayo kwamba ni chama kinachosimamia misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilituattract, uhuru wa mawazo wa kuzungumza ikawa ni misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kama ambavyo mnajua, nimekuwa mwanachama mtiifu, mchapakazi na mwaminifu kwa chama changu. Zaidi ya miaka 20 nimefanya kazi ya Chadema ndani ya chama. Lakini kwa kweli muda ulivyozidi kwenda, chama kile kimegeuka kuwa sakosi ya mtu mmoja ambayo yeye anaamua analolitaka liwe na linakuwa. Tumekuwa wakosoaji wazuri sana kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakosoa yale ambayo sisi wenyewe hatuyafanyi. Sasa mimi kama mtu mzima mwenye uelewa, mwanasiasa mzoefu, tunapata wapi uhalali kusimama kwenye majukwaa tukikosoa mfumo wa uchaguzi ndani ya CCM, ndani ya serikali, wakati mifumo ya uchaguzi ndani ya chama chetu ni mifumo ambayo ni mibaya zaidi kuliko hiyo tunayoikosoa ndani ya serikali. Lakini pamoja na kwamba kuna vyama vya siasa, lakini tuna nchi ya kuijenga, na nchi kuijenga ni kubwa zaidi kuliko vyama vya siasa. Kwa hiyo chama cha siasa kinapokosa uhalali, na sisi kama wapinzani ambao wenzetu CCM wako madarakani, tulipaswa tuwe mfano mzuri zaidi ili wananchi waone kwamba sisi tunafaa kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uhalali wa kuikosoa CCM kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo haupo. Kimekosa uhalali wa kuikosoa CCM kwa sababu chama kimepoteza misingi yake. Na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali. Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika, kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa nini tucompete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunavyo compete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama.